Kodi. Lazima tusumbuane sumbuane. Nakupa wiki moja, huo umeshahama hapa nyumbani kwangu, sawa?
Mimi kila siku ni mtu wa kutoa pesa kweli. Chumba chenyewe sionyeshi na natoa tu pesa kila siku. Wapi na wapi jamani?
Sasa nyumba anayotaka yeye mimi sina. Unaona? Alafu kibaya zaidi mimi askari, soja.
Aya. Yule dada letu kumbe hajafiwa na nini?
Hajafiwa.
Nimeambiwa amelewa yuko mbwi.
Yaani wewe acha, kuna dalali ananisumbua huyo. Yaani hata sijui nimfanyeje.
Nyumba ya tatu kutoka hapa. Kienda mbali mtapotea.
Sawa.
Na kingine nilimwambia arekebishe mkataba wake kwa sababu haujaainisha umeme 1000 kwa mwezi au kwa siku.
Aha. Ah. Mzee vipi?
Ah. Kim.
Eh, naambia mzee vipi kwema?
Umekuwa kama bondo. Eh?
Ah, mzee ushaanza mambo yako wewe.
Unaona taa inapepea hii? Na pepea.
Eh.
Nifate. Nifate mwana.
Ah, sawa.
Haya.
Ah, mzee bwana.
Achana na mimi siku zangu hizo.
Ah, sister.
Niambie mdogo wangu.
Ah, safi kwema?
Kwema.
Vipi tena? Kila napokuona unakuwa lipulipu vipi tena?
Yaani wewe acha mdogo wangu. Tuachane nayo. Umenionea dalali mzee Bondo?
Dalali Bondo. Nimekutana naye sasa hivi ni hapa. Elekea hivi tena, yani amelewa chali, yani tila lila ni.
Mungu wangu. Afadhali nilivyokuona. Aya, nikimbie. Nikimbie na leo.
Ha, wewe nikukimbie? Yaani wewe mtoto na Mungu wewe.
Ushaanza maneno yako kunipelemba pelemba hapa.
Yaani hapa nilikuwa naangalia namba yako ya simu nikupigie.
Aya, umeshaniona, niambie unajipya gani?
Kifupi sasa, yule mtu keshatoka. Umenielewa? Chumba kiko cheupe, unasubiriwa wewe. Umenielewa?
Sasa mimi sijatembea na keshi.
Sio na keshi. Kwani keshi ya nini? Tunataka 30,000 cha, yani kama vile kifunga chumba, tukishike kile chumba ili kisitoke kwa mtu mwingine.
Aya, basi ngoja nikupe hela ambayo niko nayo hapa, sitafika shilingi ngapi?
Mimi nijua huwezi kukosa kutembea na hela ndogo ndogo, laki 40, 50, 60. Unaelewa?
Hii hapa nafikiri 50,000.
Hizi 50 eh?
Eh. Kesho nitakuja na mume wangu kulipia.
Asubuhi.
Eh.
Haki saizi tena jua lishageuka.
Eh.
Umeelewa? Usiwe na wasiwasi.
Haya.
Mimi ndio professional dalali Bondo. Umeelewa? Kuwa na amani. Eh?
Ah, sema sister Dalali Bondo anakutesa.
Hodi jirani.
Karibu. Sasa safi kwema.
Salama, hali. Safi. Bwana, umeme kwako humo huko ndani.
Eh, umeme upo.
Sasa mbona kwangu umeme hamna tangu jana juzi? Kulikoni?
Hujatoa hela umeme ndio maana umekatia mama mwenye nyumba kukatia umeme.
Sijalipa hela ya umeme wakati juzi nimetoka kumpa hela ya umeme. Nisijalipa umeme gani?
Si umelipa siku moja? Kila siku hapo tunatoa hela kila siku.
Na kingine nilimwambia arekebishe mkataba wake kwa sababu haujaainisha umeme 1000 kwa mwezi au kwa siku. Mimi nilijua ni utaratibu tu.
Ile umeme kila siku.
Mimi hapana, mimi afadhali.
Kila siku umeme.
Mama, ulikuwa na maana gani kunikatia umeme?
Yaani unashangaa kabisa kwa nini nakukatia umeme, si ndio?
Lazima nishangae kwa sababu ni siku ya pili sasa ndio unikatia umeme siku ya pili kulipa umeme.
Una siku ya ngapi leo hujatoa hela ya umeme? Aha, kumbe jibu una siku ya pili ndio maana nimekata umeme. Huwezi ukakaa bure. Wenzio wote wanalipa, wewe usilipe. Ukiwa ni nani?
Naomba hela yangu, mkataba wangu, mimi niondoke. Masuala ya mimi siwezi.
Maswala jamani.
Naomba unirudishie hela yangu mama, mimi sitaki utani.
Nilishakwambia kama eh?
Sitaki masiala kabisa.
Ha?
Naomba unirudishie hela yangu.
Wewe kijana, una akili nzuri wewe.
Mimi ndo nishakwambia nataka unirudishie hela yangu.
Mimi ndo nimekwambia una akili nzuri wewe. Nimeshakata umeme kwa sababu
Kwa sababu haiwezekani wewe ndani ya siku mbili tu mtu mnamkatia umeme.
hutoi hela ya umeme. Mbona wenzio hawajakatiwa umeme?
Nilikwambia rudisha nani?
Eh? Mbona nini? Nini?
Nilikwambia rekebisha mkataba wako kwa sababu haujaainisha huo mkataba.
Alafu iweje? Alafu iweje? Ah, usinipande kichwani sawa? Sawa?
Mama, tafadhali.
Usinipande kichwani.
Hebu naomba tafadhali.
Bwana nimeshakwambia.
Mama.
Nimekwambia usinipande kichwani.
Hebu naomba hela yangu bwana, mimi sielewi. Naomba hela yangu.
Hebu bwana.
Tafadhali, naomba tu hela yangu.
Hebu niache.
Nipe kodi yangu mimi nitoke.
Nini tatizo?
Huwezi kunifanyia vitu kama hivyo mimi naomba kodi yangu.
Nini tatizo? Mama, tatizo nini?
Huyu kijana huyu anasema eti mimi nimemkatia umeme kwa sababu hajalipa hela ya umeme.
Kanikati umeme sijalipa kiasi gani bwana?
Lazima nikate.
Sikia, hamkuelewana tu. Wewe ulimwambiaje kuhusu umeme?
Nimemwambia alipe. Yaani huyo alokosea wewe umwambia kusema eti kila mwezi mmoja 1000. Inawezekana hiyo? Haiwezekani.
Mimi najua ndio maana nikakwambiaje?
1000 kila siku yeye hataki kulipa. Ndio maana nimeamua kukata.
Sikia shemeji.
Rekebisha mkataba wako kwa sababu haujaainisha ni kipindi gani hadi kipindi gani.
Sikia shemeji.
Wewe umeandika tu umeme shilingi 1000. Sasa nafikiri mtu mwingine ataelewaje?
Umeelewa sasa kwa mwezi utajua wewe mwenyewe.
Wewe mama usinitanie mimi nakwambia.
Usiniletee za kuleta hapa.
Naomba hela yangu tafadhali.
Muangalie kwanza hela yako ya wapi?
Naondoka leo hii. Naomba hela yangu.
Ha. Kumbe uko hapo.
Oh, mama. Ya, nipo.
Naona huko unajisomea somea na wewe. Lakini mwanangu, sikia nikwambie, umeshapata chuo. Sasa huko chuo unakokwenda uende ukasome. Sio uende ukafanye mambo ya ujanja ujanja au ujana ujana wenu sasa hivi. Tafadhali uende ukasome. Sawa eh?
Sawa mama.
Oho.
Sawa mamangu, sitokuangusha na kuahidi. Si unajua tena nasoma ili niweze kukamilisha malengo yangu.
Kwani kuongea ni kazi unajua? Sio kazi. Isipokuwa sasa mimi nakwambia, maana Excellent College wako vema hatari kwa mambo ya kufundisha. Sasa kazi kwako.
Asante sana mama, usijali nitasikia.
Ina maana hawa hawataki kulipa kodi yangu ya nyumba na sasa hivi wametoka chuo kweli? Bwana, ndio hivyo ninavyokuambia, achana na huyu. Ndio hivyo hivyo tunamzoea tu.
Sawa mamangu, nitajitahidi sana na kuahidi.
Ete.
Sawa.
Basi sawa.
Okay, sawa basi. Ngoja mimi niendelee zangu hapo.
Haya.
Ah.
Maisha ya nyumba yanachosha.
Sasa tumetembea vijiwe vyote. Huyu mzee hatujamuona.
Hili swala inabidi ulibebe wewe. Maana mimi nikilikamata hili swala nikalipeleka mbele, huyo mzee ataozea jela. Naona anacheza na akili yangu.
Sasa tumemtafuta vijiwe vyote hatujampata, inakuwaje?
Wewe huwezi kunibabaisha mimi. Eti kwa sababu umejenga hiki kibanda chako ndio nipelekeshe pelekeshe unavyotaka wewe.
Unasemaje?
Hujanisikia, sirudii.
Kibanda changu?
Sasa wewe uone hata kama sina, mimi pesa yangu iko kwenye mfuko wangu wa suruali au mfuko wangu wa shati upo.
Wewe unacho? Hapa kwangu sitaki kukaa na mtu ambaye anapika vitu vizuri alafu naviona alafu asinigawie.
Eti vitu vizuri kwani lazima kukupa?
Sikiliza dada.
Hiyo ni hiari yangu na hiari kukupa na kutokukupa. Huwezi kunilazimisha nikupe.
Wewe binti wewe.
Huyu vipi?
Hebu ngoja. Hivi mmekuja hapa ili niwasuluhishe au mmekuja ili muendelee kulumbana? Eh?
Si unamwona huyu mama asivyojielewa? Huyu anajielewa kweli?
Unasemaje?
Sasa na mimi unifanyie kidogo dogo. Sawa? Unikatie kidogo.
Unamuona eh?